Hebu njoo tubebe kuni bwana. Nadhani tutarudi tena kesho kutwa huko. Sawa, wala usihofu.
Ehe dada, nimekumbuka. Asubuhi kabla tujaenda kwenye tambiko uliniambia nahau. Na hiyo nahau mimi sikuielewa. Sijajua dadangu umemaanisha nini.
Mdogo wangu Kisiza, ukiamini kuwa kila nafsi yenye roho inaweza, basi inaweza kuwa kama ulivyoamini. Unatakiwa uamini kuwa hata wewe unaweza kama alivyoweza shujaa wetu Malebo. Na ndio maana leo asubuhi nikakuamsha ili tuende kwenye tambiko ambalo linatokeaga mara mbili tu kwa mwaka. Hapo sasa umenielewa mdogo wangu?
Tumuenzi shujaa wetu Malebo.
Mizimu imlinde. Afadhali nimekuona taratibu. Nilikuwa na mahindi yangu nimeshayaparua, nilikuwa naomba unipelekee mashineni.
Usijali kwa hilo Kisu. Na kwa kuwa leo ni siku adhimu ya kumwenzi shujaa wetu Malebo, nitakupelekea bure kabisa.
Basi sawa, baadaye uje basi wachukue, kwa maana nishaweka kwenye madebe kabisa.
Usijali, sisi tunaelekea shamba.
Mizimu imlinde. Unajua mdogo wangu, Afrika tunapotea bila kutumia akili.
Unamaanisha nini dadangu?
Tunapotea kwa kuiamini sayansi na kusahau mila na tamaduni zetu. Wakati huo huo, sayansi haiamini kuwa Mungu yupo. Sasa wanadamu bila kumwamini Mungu, tutaishi na kupendana kweli?
Ni kweli dadangu, maana Afrika tumekuwa hatupendani, hatujaliani wala hatuthaminiani kwa kuamini utandawazi na kusahau mila na desturi zetu.
Nashukuru kwa kunielewa. Karibu.
Alafu mkuu, mume wangu kaniagiza, maana tushapulua mahindi yetu shambani, tushatengeneza kila kitu tayari, tumepeleka mashineni, mashine haijafunguliwa takriban siku 3 leo, hatujajua shida nini.
Kama unavyojua, yule bwana alisafiri siku kwenda msibani na amerudi siku chache tu, hivyo nadhani leo jioni anaweza kafungua. Kweni na subira kidogo.
Asante.
Dada, tulipokuwa kwa tukikata kuni, umenisimulia simulizi ya Malebo na uliniambia kwamba Malebo alikuwa ni dada yake. Sasa kuna kitu kinanichanganya. Dada yake Malebo alikuwa ana nguvu za ajabu kama Malebo au yeye alikuwa ni mtu tu wa kawaida?
Dadake Malebo hakuwa na miujiza, ila alikuwa ni mwanamke jasiri sana na aliyekuwa akisimamia haki.
Wanakijiji wa kijiji hiki wanatambua fika kama wewe umekuja kuchimba madini na sio uwekezaji kama unavyowalaghai. Sasa basi, mimi kama mwanaharakati pamoja na wanakijiji wa kijiji hiki Tutapambana.
Mtu yote alikuwa hawezi kuonewa yeye akiwepo, na kauli yake alikuwa akisema, simama imara Afrika.
Simama imara Afrika.
Unanielewa?
Nimekuelewa, ila nilikuwa najaribu kuvuta picha ya huyo msichana ambaye alikuwa ni shupavu, ambaye hapendi mtu akinyanyasika mbele yake. Na mimi nina ndoto za kuwa kama yeye. Naamini ipo siku nitakuja kuwa kama Sandra.
Nakuamini sana shujaa wangu, hakika hutaniangusha. Haya, kuni hizi tayari unaweza kwenda kupikia. Hizi ziache zikauke taratibu, na unipe shoka nipasue hii kubwa.
Sasa.
Kama nilivyokuambia Nyali, mapenzi ni sadaka, sadaka ya mwili pamoja na roho. Ukimpenda mtu tayari umejitoa sadaka kwake. Ni vyema ukapunguza chuki, kinyongo pamoja na hasira kwa mtu ambaye unampenda. Ukifanya hivyo utakuwa na upendo wa hali ya juu na utapendwa zaidi ya hapo.
Asante sana kiongozi, maana hakuna kiongozi mwenye hekima na busara hapa kijijini kama wewe. Ila alichokifanya mume wangu kanikosea sana, ndio maana nilifanya kwa hasira.
Nashukuru sana Nyali kwa kunielewa. Maisha yangu mimi ni kioo, basi nakupa ukajitazama.
Asante sana kiongozi. Malebo atukuzwe.
Mizimu imlinde. Mzigo huu naomba umpitishie kisu, mwambie mkuu ametoa kama asante.
Sawa, nitamfikishia.
Hivi ni kwa nini wewe unapenda kutusimulia hadithi kwa kutumia mifano? Tena sasa sisi watoto wa kike, lakini watoto wa kiume huwa unaacha wafikirie wenyewe.
Naheshimu sana mawazo yenu, na nyie jaribuni kuheshimu mawazo yenu, maana mawazo yenu ni makubwa sana. Hata siku moja msije mkawaza ujinga, maana mkiwaza ujinga mtavuna upumbavu.
Aha, hapo sasa nimekuelewa mkuu. Kumbe huwa unatuhadithia hadithi kwa kutumia mifano ili tuweze kuheshimu mawazo yetu. Tunashukuru sana mkuu. Tunaomba tuhadithie hadithi za Malebo.
Malebo alikuwa ni kijana mwenye umri wa miaka 25, mrefu kidogo. Tatizo la Malebo alikuwa na utindio wa ubongo.
Malebo, mbona unanitazama hivyo?
Kiongozi, ujue tamaa hupoteza thamani iliyotengenezwa kwa muda mrefu sana, hasa kwa mtu aliyekuamini.
Malebo, ni nini maana yako? Sijakuelewa mpaka sasa hivi.
Kiongozi wa Afrika, tumekuwa watu wa kwanza kusalitiana wenyewe kwa wenyewe mara tu baada ya kupata madaraka. Kiongozi, nafahamu wewe ni msomaji mzuri wa vitabu. Uongo kweli?
Ah, Malebo bwana. Aswa, mimi ni msomaji mzuri sana wa vitabu. Tena ninavisoma haswa. Lakini katika kusoma kwangu kote sijawahi kukutana na misemo ya design hii.
Vizuri. Sote tunafahamu Yuda alimsaliti mwana wa Adamu kisa tu tamaa ya shilingi. Na kama haitoshi, Delila naye alimsaliti Samson kisa tu tamaa ya shilingi. Kiongozi Nurati, na kuona kabisa unakwenda kuwasaliti wananchi wa Kitita kwa tamaa ya shilingi. Malebo kwenye harakati zake za
Kwanza kabla ya yote mimi niseme namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutukutanisha wote kwa pamoja siku ya leo. Ndugu mwekezaji, au unaona hapa mbele yako ni wajumbe ambao wamenizunguka mimi, nashirikiana nao kwa kila kitu ambacho kinaendelea katika kijiji chetu. Jamani, huyu ni mwekezaji wetu, kwa hivyo wamenisikiliza na wako tayari kukusikiliza wewe. Sijui kama unanielewa vizuri, na kuhakikishia kwa lolote ambalo utakalohitaji kufanya katika kijiji chetu au katika hii ardhi yetu, kila kitu kiko sawa. Kama ni kuchimba madini kama ulivyosema, au kama utakuwa na mradi mwingine wote wa kufanya, Luksa na mimi ndo kiongozi wao. Kazi yangu ni kutoa tu amri, hawa wanafanya.
Ndugu mwenyekiti, kikawaida mimi ninavyofahamu kwamba tulipaswa kuwa na wajumbe watano hapa, lakini naona wako wajumbe watatu. Sasa sijajua hao wawili wako wapi.
Mwekezaji, kama ulivyosema ni kweli tunatakiwa tuwe watano katika kamati, lakini taarifa zilipokuja wengine wameenda shamba, si unajua muda wake, na sisi tuko karibu na hiki ni kikao cha dharura, tukasema ngoja tuwai tuje kusikiliza wito wa mwenyekiti na mwekezaji tumekuja kukuona. Sisi tunashukuru. Au una wasiwasi wote bwana?
Kwanza kabisa wasiwasi kwa Mr. Paul hakunaga kabisa. Kwa sababu gani? Mimi nina pesa. Mimi nimekuja hapa na pesa na pesa iko hapa. Nataka kila mtu apate kilicho chake. Ndugu mwenyekiti, mimi nataka nifanye kazi na wewe kama tulivyoahidiana, sawa? Na tafadhali ninaomba asiwepo mtu yoyote wa kukiuka haya masharti au makubaliano ambayo tunayaweka hapa. Mimi pesa ipo na kila mmoja atakufa na chake. Labda kitu cha msingi tu nataka niwabadilishie maisha. Nataka wewe mwenyekiti na wajumbe wako wote hao maisha yabadilike, muwe na maisha mazuri. Kila mtu amiliki nyumba ya kifahari, amiliki maisha mazuri. Au sio? Sawa sawa.
Bwana mwekezaji, kwanza nashukuru kupata nafasi hii.
Naam.
Mimi nilikuwa ninaomba kwa kuwa kuna pesa hapo, ilikuwa haina haja kuchelewa chelewa. Ni bora kila mtu hapa apewe cha kwake ajue anakufa vipi, sio? Au nimekosea?
Kabile siyathandana ubazamile uzohlukanisa bashule
Habari yako mzee Kitego?
Salama, karibu.
Mi sio mkaaji, ila nimekuja nina ujumbe wako. Mwenyekiti ameitisha kikao, amesema wajumbe wote jioni tukutane kwake.
Oh. Sawa. Labda nikuulize kitu. Kwani hicho kikao kinahusu nini?
Hata mimi sielewi. Yaani ila sasa alichosema yeye kwamba kuna posho inabidi tupewe.
Sawa. Mimi nitakuja ili kupambania wananchi wangu kwa usalama zaidi.
Sawa, hamna shida. Basi mimi acha niende nyumbani.
Haya, kwaheri.
Kabile siyathandana ubazamile uzohlukanisa bashule.
Nishasema kabisa. Ili swala haliwezekani mwenyekiti. Wewe unajua kabisa huyu mwekezaji, huyu sio mwekezaji. Amekuja kwetu kuja kuchimba madini. Na kama angekuwa mwekezaji angefuta masharti yote. Wewe unajua kabisa sisi ni cha amani. Kwa hiyo hapa hakuna mtu kumsikiza mtu yote hapa. Na kama mwenyekiti Mimi ushauri wangu unaona haufai. Ipo siku utakuja kunikumbuka. Huyu ni mshenzi. Huyu mtu ambaye kabisa yupo kabisa kwenye mawazo kabisa huyu. Sasa mimi nasema vipi? Nyinyi nyote nyinyi mmekaa kwenye kikao hichi, nyote ni washenzi kabisa. Hayo maposho si madude gani? Mimi sihataki na msisikie tena kwanza leo hivi sasa hivi. Washenzi.
Kabile siyathandana, ubazamile uzohlukanisa